Ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Imezoeleka kuwa makazi halisi ya binadamu ni nchi kavu, lakini jambo hili limekuwa ni tofauti kabisa kwa watu wa kabila la Bajau, kwani kabila hili watu wake wanaishi ndani ya maji. Unaweza kushangaa na kujiuliza kuwa watu hawa ni wa aina gani, kwa kuwa binadamu wa kawaida hawezi kuishi ndani ya maji. Lakini kama ujuavyo, hakuna lisilowezekana chini ya jua. Hivyo katika video hii iliyoombwa na mtazamaji wangu Blackman, tutapata kufahamu kiundani kuhusu binadamu hawa wanaoishi ndani ya maji. Tafadhali ungana nami kupitia ukurasa wangu wa Instagram kwa jina la Justin Shedi. Niambie ungependa kuona video gani hapa. Hivyo kwanza ni follow, kisha nitumie ujumbe DM ukinieleza aina ya video unayohitaji. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa twende kazi. Kabila hili wanapatikana katika visiwa vya Malaysia vilivyo karibu na Ufilipino ndani ya bara la Asia, na hutumia muda mwingi sana wa maisha yao wakiwa ndani ya maji. Kwa jina lingine, watu hawa unaweza kuwaita wawindaji wa bahari. Nyumba zao zimejengwa katika nguzo maalum zilizopo juu ya maji, na aina ya maisha yao ni tofauti kabisa na maisha ya kawaida. Maisha ya watu hawa huwa ni ya kuhamahama sana, na sababu kubwa ya wao kufanya hivyo ni kutafuta chakula. Watu hawa huishi kwa kula chakula cha baharini tu, yaani mawindo yao yote hufanyika baharini. Mwaka 1968, mtaalamu wa masuala ya kihistoria aliyeitwa Harry Aldo Nemo alifanya utafiti wa kabila hili na kugundua kuwa aina ya maisha yao ni tofauti kabisa na binadamu wa kawaida. Lakini ushahidi mwingine wa kihistoria kuhusu kabila hili ulifanywa mnamo mwaka 1985 na Alfred Kemp Pallesen na kugundua kuwa tangu mwaka 800 CE aina ya maisha ya kabila hili yamekuwa ya kipekee sana, tofauti na makabila yote duniani. Watu hawa wanaweza kuingia ndani ya maji kwa umbali unaozidi mita 70 kwenda chini, jambo ambalo kwa hali ya kawaida binadamu hawezi kujiamini na kwenda umbali huo ndani ya maji bila ya kuwa na vifaa saidizi. Ila watu hawa wa kabila la Bajau wamekuwa wakifanya hivyo na ni sehemu ya maisha yao ya kawaida kabisa. Jambo la ajabu ni kwamba wakiwa ndani ya maji hawatumii vifaa maalum kwa ajili ya kupata hewa, na badala yake wanazama tu wakiwa na miwani ili waweze kuona. Jambo hili linawashangaza watu wengi sana, na imekuja kugundulika kuwa watu hawa wana uwezo wa kukaa chini ya maji kuliko aina yoyote ya binadamu. Ushahidi wa kihistoria unaonyesha kuwa watu hawa wameishi kwa zaidi ya miaka 1000 katika aina hiyo ya maisha na wanafurahia maisha yao. Utafiti wa kulichunguza kabila hili na kujua wameishi miaka mingapi ulifanywa na wapelelezi mnamo mwaka 1521, japokuwa historia hiyo ya utafiti haikuandikwa mpaka ilipokuja kuandikwa na watafiti wa Kiholanzi mnamo mwaka 1675. Bajau ni kabila la wawindaji hodari sana ambao kama nilivyokueleza mawindo yao hawafanyi msituni bali wanafanya baharini. Uzuri wa kabila hili si watu hatari, kwa maana hawana madhara kwa binadamu wengine kama ilivyo kwa makabila mengine yaliyojitenga. Maana kuna makabila huwa wakatili sana pale mtu anaposogelea katika maeneo yao. Mnamo mwaka 1965, mchunguzi wa masuala ya kihistoria Bwana David E. Sofa alisema kuwa kabila hili waliweka mwingiliano na watu wengine na kisha kupelekea hata aina ya utamaduni wao kubadilika kidogo. Ndiyo maana ukiwaangalia hivi sasa unaona wanavaa nguo na wanatumia vyombo vya kupikia kama ilivyo kwa binadamu wengine. Na mwingiliano huu ulitokana na wao kuoana na watu wengine. Lakini ukizidi kutazama vyema tamaduni zao hazijabadilika kwa kiasi kikubwa, kwani watu hawa wameendelea kuishi katika tamaduni na mtindo wa maisha ambao wamekuwa wakiishi kwa miaka 1000 iliyopita. Katika masuala ya kiimani, kabila hili wanagawanyika katika makundi tofauti tofauti. Wapo wanaoamini katika mizimu na kundi lingine ambalo ni kubwa wanadaiwa kuamini katika dini ya Kiislamu, ambapo wanaamini na kufuata taratibu zote za imani hiyo, japo inaweza isiwe kama binadamu wengine, lakini wanapenda watambulike kama Waislamu. Na katika tamaduni zao walikuwa na utamaduni unaojulikana kama Kalamat. Pia katika tamaduni hizo za kidini wana sherehe zinazofahamika kama Pagkanduli, ambazo ni sherehe zinazohusisha kucheza ngoma ya mizimu inayoitwa Bansa. Kwa mujibu wa tafiti nyingi za wanasayansi mbalimbali, zinasema kuwa vinasaba vya watu hawa vinawaruhusu kabisa kuishi maisha hayo ambayo kwa wengine ingeweza kuwa vigumu sana, ikiwemo uwezo mkubwa wa kukaa chini ya maji bila ya kupumua, kwa kuwa hakuna binadamu wa aina nyingine ambao wanaweza kuishi kama wao.
Utafiti huu uliofanywa mwaka 2018 ulieleza kuwa vinasaba vya watu hawa vinatofautiana kabisa na binadamu wengine. Tafiti hizi za kisayansi zimethibitishwa na watu tofauti tofauti, ikiwemo wataalamu kutoka Chuo Kikuu cha California nchini Marekani, ambao waliamua kuchunguza maisha ya watu wa kabila la Bajau na wakagundua kuwa sababu halisi ambayo inawafanya kuweza kukaa kwa muda mrefu chini ya maji na kuweza kuhimili hali zote za baharini ni aina ya vinasaba ambavyo wako navyo tangu kuzaliwa, ambavyo ni tofauti na binadamu wengine. Kwani muda wanaoweza kukaa chini ya maji, mtu mwingine wa kawaida akifanya hivyo bila ya kuwa na vifaa saidizi, basi anaweza kufa maji. Licha ya kuwa watu hawa wanatambulika kuwepo katika maji yaliyo karibu na Ufilipino na visiwa vya Malaysia, lakini mpaka sasa watu hawa hawana uraia wa nchi yoyote. Ufilipino na nchi za karibu wamekuwa wakikataa kuwatambua kama raia wao. Kila mara wanapojaribu kwenda nchi kavu, wamekuwa wakifukuzwa na raia wa nchi hiyo. Kila nchi inawaona kama wakimbizi fulani. Watu wengi katika kabila hili hawajui kusoma wala kuandika, na kubwa zaidi, hawajui hata miaka yao. Utafiti unaonyesha kuwa wanaweza kuongea lugha mpaka 11, inategemea na eneo walilopo, na hii ni kutokana na kwamba maisha yao yamekuwa ni ya kuhamahama, lakini muda wote huo hawatoki baharini. Maisha yao ni baharini, nyumba zao ni baharini, na mawindo yao ni baharini. Ukijaribu kuyachunguza vizuri maisha ya watu hawa, unaweza kubaki na mshangao, kwani ni ya kitofauti kuanzia misingi ya maisha yao mpaka aina ya vyakula wanavyotumia. Kwani binadamu ambaye amezoea maisha ya kawaida ya nchi kavu, ikitokea akaamua kwenda kujaribu kuingiliana na watu hawa, hatokaa muda mrefu, maana baadhi ya mambo wanayofanya yamezoeleka na wao tu na yanaendana na namna walivyokuwa. Aina za nyumba ambazo watu hawa wanazitumia pia ni nyumba za ajabu sana, kwani ni nyumba za miti ambazo zimejengwa na kuwekwa nguzo maalum kwa ajili ya kushikilia nyumba hizo, lakini ziko ndani ya maji, na wataalamu wengine wamekuwa wakidai nyumba zao ni boti, kwa maana ya kwamba wanapotaka kuhama wanaondoka nazo wakiwa huko huko ndani ya maji. Na nyumba hizo hujengwa juu ya miamba ambayo inapatikana ndani ya maji, ambapo miamba hiyo hutumika kama kishikilio cha nyumba hizo na maisha yao yanaendelea kama kawaida. Kiujumla, kabila hili la Bajau ni kabila ambalo linaishi maisha ya kipekee sana, na pia kwa kiasi kikubwa watu wa kabila hili wameridhika na maisha yao na wala hawahitaji kwenda kuingiliana na maisha ya nchi kavu. Asante kwa kutazama video hii. Mimi naitwa Justin Shedi na kutakia wakati mwema, na tukutane tena kwenye video nyingine.